Hallelujah. Pale Matthew chapter 6 verse 2 kuendelea inasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Ya kwamba mtu yoyote ambaye ya kwamba anafanya mema na kupiga panda ama kupiga kelele ili ya kwamba aonekane na watu wengine, unalinganishwa na mtu aliye mnafiki. Na mnafiki ni wale watu ambao ya kwamba ni yule mtu ya kwamba anajifanya ilhali ndani mwake kuna yaani hafanyi kutoka kwa moyo wake. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkononi wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Ya kwamba wakati ambapo unatoa kwa watu, maybe kujionyesha, wale watu utapata ya kwamba kuna wengine watashangaa, wengine watakusifu. Na wakati ambapo wale watu wamesha kusifu, hiyo ni thawabu umeshapata. Kwa hivyo kwa Mungu naye hautapata thawabu. So wakati ambapo, na inasema ukitoa, maybe umetoa na mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Inamaanisha nini? Wakati ambapo unatoa ya kwamba yule aliye karibu na wewe, ama marafiki zako, jamaa zako, ama mtu yoyote ambaye unakaa naye asijue kile ambacho umefanya. But in most cases siku hizi unapata ya kwamba mtu akitoa sadaka anataka abebe juu ili watu wajue yeye ni mnoma, kujisifu mbele za watu. Then wakati ambapo tumefanya hivyo, then hatutapata thawabu kutoka kwa Mungu, hatutatuzwa na Mungu. Na ya kwamba inafaa ukitoa sadaka ama ukisaidia, saidia sirini ili ya kwamba naye Mungu atakujazia. Lakini wakati ambapo unafanya kwa wazi, kwa kutangaza kwa watu wengine, then hautapata thawabu kutoka kwa Mungu, hautapata thawabu kutoka kwa Mungu. Alafu angalia pale tatu inasema pale Matthew 6:3 inasema, amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo. Because wakati ambapo unatoa kwa kujionyesha, unamaanisha ya kwamba umeshapata nini? Ushakwisha kupata thawabu kutoka kwa wale watu ambao wanakusifu ama wanaona umetenda mema.